Mimi ni mtiania jimbo la Kawe. Kwa sasa niseme tu nimechukua fomu ya kutia nia kugombea jimbo la Kinondoni na kukiomba chama changu kinisaidie kunipitisha ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu ujao kupitia jimbo la Kawe. Sasa mimi kipekee nimshukuru Mungu, nishukuru familia yangu, mke wangu, wazazi wangu, ndugu jamaa na marafiki wote ambao walinitia moyo ili kuanza na mimi hatua yangu. Safari ni hatua, na leo nimepiga hatua moja muhimu kwenye maisha yangu. Kwa sasa sina cha kusema, tukipe chama muda ili chama kiweze kufanya kazi yake, na mimi nitakuwa tayari kupokea jibu lolote la aina yoyote kwa muda wowote, lakini sina mengi ya kusema. Katika hatua hii ya kwanza, hebu tukipe fursa chama, na mimi mnipe fursa ya kukaa na kutafakari hii hatua ambayo nimeipiga leo, kwa sababu si hatua ndogo kwenye maisha, ni hatua kubwa ambayo kwanza inahitaji tafakuri ya hali ya juu, lakini pia na kujua unataka kuwafanyia nini wananchi wa jimbo la Kawe. Nawashukuru sana.
Labda Mheshimiwa Jerry, bado simama hapo hapo.
Je, bado.
Mheshimiwa Jerry, labda kwa miaka 5 ambao kama wakiamua kukupitisha utafanya nini wananchi wa Kawe?
Hawa jamaa watakuingia kwenye maswali. Yaani unaongea kampeni hapo mpaka.
Pia kabla hujafanyia nini huko sehemu mbili, je, utaachia sehemu moja, utarudi kuwa mbunge kama utapata nafasi ya kushinda au utaendelea kote kote?
Bashir Clark. Mimi niseme kwa hatua hii ya kwanza niliyoifanya, hii ni hatua ambayo mimi nahitaji kutafakari maswali yenu yote ambayo mmeniuliza. Nipeni muda nikae niyatafakari, alafu safari inavyoanza basi tutakaa na kuelezana kila hatua tunapokwenda mbele. Lakini kwa sasa nitoshe kuwashukuru wananchi wote, lakini washukuru familia yangu, niwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wamenitia moyo katika kuniomba na kunitaka na mimi nisimame kwa umri niliokuwa nao na kwa ambitions nilizokuwa nazo. Hayo mambo mengine tutaongea wakati ukitaradadi.